Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya tarehe 7 ya mwezi wa 6 2024. Nikaribishe tupate kuangazia yale yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo. Tutakwenda kugusia ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba, wale wanaoondoka, lakini pia wale wanaokuja kusajiliwa, lakini pia tutakwenda kugusia ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga ambako mpaka sasa wao hawatafanya usajili mkubwa bali watarekebisha baadhi ya maeneo. Tutakwenda pia kuangalia ishu ya kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba, ni kocha gani anayekuja, ana sifa vipi, ana CV ipi. Lakini pia bila kusahau Try Again huko tayari kashaachia manyanga ndani ya kikosi cha Simba, kajiuzuru, nani atakuja kuchukua nafasi yake na ni nini sababu ya Try Again kujiuzuru. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo ninakwenda kukujuza siku hii ya leo. Kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Tutakuwa na gazeti la Nipashe siku ya leo, gazeti la Majira, gazeti la Dira, gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanaspoti pia tutakuwa nalo kudodosa habari mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Tuandikie pia maoni yako hapo chini juu ya hiki ambacho tunakwenda kukizungumza siku ya leo. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa juu kabisa nakwambia Transfer Zone ni kipindi cha usajili bwana, wachezaji mbalimbali wanahusishwa kujiunga na Real Madrid, lakini pia Arsenal, Manchester United, Barcelona, Chelsea pia nao wapo katika rada za kuwawinda wachezaji mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha vikosi vyao kuelekea msimu wa 2024 2025. Na habari nyingine kutoka Tanzania, wanaambiwa striker la mabao linakuja, Aucho anamjua, mashine ya AS Vita nayo ipo njiani bana. Unaambiwa hili striker la mabao ni Steven Mukwala, huyu ni raia wa Uganda, lakini anakipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Mpaka sasa ana magoli zaidi ya 17 katika ligi yao, naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024-2025. Lakini pia mashine kutoka AC Vita, bwana huyu ni Elie Mpanzu ambaye yeye anamudu sana kucheza winga ya kulia na akitumia mguu wa kulia, ana magoli zaidi ya 11 katika ligi yao na assist 4, naye pia wanaambiwa njiani kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga anaambia kuna wachezaji wanakwenda nao kuondoka. Lipo jina linalotajwa sana kwa sasa ni Stefan Aziz Ki ambaye klabu ya Mamelodi, Wydad Casablanca na FAR Rabat nchini Morocco zimetuma ofa kwa klabu ya Yanga zikimhitaji mchezaji huyo. Lakini pia Augustine Okra, Skudu Makudubela wao pia wapo njiani kwa ajili ya kuachwa kupewa mkono wa kwaheri na kikosi cha Yanga. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa juu anakwambia Simba Sports kumalizana na Komphela. Huyu ni kocha raia wa Afrika Kusini ambaye kabla ya kuwa kocha ameshaucheza sana mpira akipita vilabu vya Kaizer Chiefs, Kwakwa Stars. Unaambiwa mbioni kujiunga na kikosi cha Simba ambapo katika karia yake ya ukocha ameifundisha pia Kaizer Chiefs, ameifundisha Mamelodi Sundowns, lakini kwa sasa alikuwa katika klabu ya Golden Arrow. Anahusishwa na tayari mazungumzo yanaendelea, kama si mkataba wa awali ameshasaini kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu ya Simba msimu ujao. Lakini pia Try Again aachia ngazi Simba bana. Huyu ni mmoja ya wajumbe wa bodi ambayo iliundwa na boss Mohamed Dewji katika kikosi cha Simba kwa ajili ya kusimamia, lakini pia kuendesha klabu ya Simba. Wanaambiwa amejiuzuru ikiwa ni msimu wa 2023-2024 umeisha, tutegemee nini na kwa nini amejiuzuru? Nafikiri sababu kubwa ni uzalendo, lakini pia kaona yupo katika uongozi, lakini hakuna mafanikio yote ambayo ameyaleta kwa kikosi cha Simba kwa takriban misimu mitatu, licha ya kuifikisha timu katika hatua ya robo finali, lakini hakuna maendeleo mengine ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kaachia angazi. Gazeti la Dira habari kubwa nakwambia Simba Sports Komphela mambo safi. Kocha Komphela na klabu ya Simba wanaambiwa mambo safi. South Africa huyu ambaye amevifundisha vilabu vikubwa sana pale nchini Afrika Kusini. Unaambiwa mambo safi kujiunga na kikosi cha Simba kama mrithi wa Abdallah Benchika. Lakini Edward Manyama ang'oka Azam ahusishwa Simba. Simba wanavurugu sana, wanatamani kama kuibomoa Azam FC kwa sababu ukiachana Manyama wanahusishwa pia na Faisal kujiunga na kikosi cha Simba, lakini pia wanahusishwa na Ayubu Ruben Lianga naye kumng'oa Azam na kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia Kasano mtendaji mkuu Singida Black Stars. Lakini Kaseja anakuambia yeye hajastaafu soka la ushindani, huku gazeti la Majira likiandika FIFA yaiondolea Yanga Sports Club adhabu, wapambana kumbakisha Gamondi, aidha ya Kambole ipo pale pale. Lakini Simba yasaka mkurugenzi wa wanachama wa mashabiki bana. Hicho ndicho kinachoendelea katika kikosi cha Yanga, ambapo unaambiwa wameondolewa adhabu ya kutokusajili kwa sababu kuna watu walikuwa wanawadai, lakini pia wapo katika kupambana kuhakikisha wanambakisha Miguel Gamondi katika kikosi cha Yanga kwa sababu Miguel Gamondi kashapanda thamani na huenda vilabu vikubwa barani Afrika vinamhitaji. Kwa hiyo inabidi wambakishe ndani ya kikosi cha Simba, huku adhabu ya Kambole iko pale pale ambapo Kambole anadai Yanga na Yanga inabidi wakamilishe wawalipe wakina Kambole ndipo waendelee kusajili. Lakini issue ya Simba kumtafuta mkurugenzi mpya hii imekuja baada ya baadhi ya viongozi katika klabu ya Simba kuanza kujiuzuru. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa anakuambia Haaland afanya siri mkataba Manchester City bana. Huyu ni Erling Haaland Mnorway huyo ambaye anaipiga katika klabu ya Manchester City. Tunaambia mkataba wake ni siri, wengi hawajui, tofauti na mkataba wa Kylian Mbappe ambapo watu wameweza kucalculate na kuona ni kiasi gani analipwa kwa sekunde, kwa dakika, kwa siku, lakini pia kwa mwezi, bila kusahau kwa mwaka. Aziz Ki aendeleza sintofahamu Yanga. Hata hivyo mabosi waahidi kuanika mikataba ya msimu mpya Jumapili bana. Aziz Ki ameanza kuwachanganya kidogo Young African kwa sababu vilabu vikubwa barani Afrika vinamtaka. Kwa hiyo mabosi Yanga kwa sasa wanahangaika sana kwa ajili ya kumbakisha Stefan Aziz Ki. Lakini Simba ya tamba ikirejesha heshima. Simba hii unaambiwa iliyokosa heshima, iliyokosa makombe kwa misimu mitatu mfululizo imeanza kutamba kwamba heshima itarudi na ataendelea kufanya vizuri katika soka la Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu maboresho makubwa yanakuja kufanyika ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya hiki kuhusu klabu ya Simba, lakini pia kuhusu ishu nyingine za tetesi za soka na tetesi za usajili. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kulaani wa West TV.